Za Benjamin Mkapa zimekamilika, lakini mnyama akigawana alama na ASEC Mimosas katika uwanja wa nyumbani. Tumekutana na mke pamoja na mume, wamekuja kuangalia boli katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwako mke, matokeo kwanza pole.
Matokeo mabaya, matokeo mabaya kwetu, sababu naambiwa michuano hii uchukue points kwenu. Kama uchukue points kwako inakuwa ngumu, labda uwe fiti na kikosi chako kiwe kizuri, lakini kwa kikosi cha Simba imeshakuwa ngumu, matumaini hamna.
Matumaini akati ndo kwanza mechi ya kwanza tena amechukua alama moja katika uwanja wa nyumbani. Kuna mechi zingine ambazo zinakuja tano, unahisi hamtoboi?
Ndio maana nakwambiaje, Simba mwaka jana na mwaka juzi na mwaka huu vitu viwili tofauti. Yaani Simba mwaka huu ni mbovu, kwamba haina hata ile kwamba sisi mashabiki tuna moyo kwamba tunaweza tukafunga na tukapata matokeo. Mechi zote tangia ligi inaanza, sisi tunakuja Taifa kuangalia mpira, yaani tunashikilia mioyo yetu. Hamna siku tuliokuja Taifa tukaona boli safi kacheza Simba. Kila tukija hapa ni mpira mbovu kama wanacheza mazoezi. Umeona? Na ndio maana sisi mashabiki tunakata tamaa kutokana na wachezaji wenyewe. Umeona? Wachezaji sielewi. Fitness hawana. Mazoezini nasikia wanaenda saa 11, wanafanya mazoezi nusu saa wanarudi. Umeona? Yaani tu kiukweli kwamba Simba hii ni mbovu kama Mtibwa aliopigwa goli 5.
Na Azam
Na Azam kafungwa goli 5 jana si juzi. Yaani Simba ni mbovu kama wanacheza mazoezi.
Mapema sana kusema kwamba Simba hataiona robo, lakini kwako wewe nyota njema huonekana asubuhi. Unahisi mnatoboa kweli safari hii? Maana kwa mpira huu unahisi mnatoboa?
Kwa imani yetu sisi mashabiki, kwa sababu kaja kocha mpya, wamwachie kocha wachezaji anaowataka. Dirisha dogo ili hapa mwezi wa 12 linafunguliwa. Wachezaji hatuwataka, kocha ni ndio wa kuwachukua. Huyu Chama hatakiwi, Saido hatakiwi, sijui Kapombe hatakiwi, ni wawaachwe tu. Hatuwahitaji, wameshatusaidia sana, tunashukuru. Vinatosha. Sasa hivi huyo nani Mzamiru Shabalala wakina Saido Kapombe, yani sasa hivi walivyo sio wa kuchezea Simba. Simba ishakuwa kubwa. Simba yani wanataka waende huko timu huko Singida wachezee Mashujaa, kwa sababu washatumika sana Simba. Yani wametumika mpaka kwamba sisi wenyewe tushawachoka.
Unahisi tatizo liko wapi, katika uongozi wenu au tatizo lipo kwa mashabiki? I mean kwa kikosi ambacho kinacheza pale?
Kwanza viongozi waga wanatupaga sisi matumaini kuwa wanatuletea wachezaji wazuri, alafu wale wachezaji sisi hatuwaoni. Tulimtaka Mazoki, alikuja hapa yuko kwenye fomu, tukasema tunaenda kumchukua, kaja kwenye kampeni, Mazoki hajaja. Kuna Adebayo naye alisema wanamchukua, Aziz Ki, Swa kina Aucho, yaani wachezaji kibao ambao wako Yanga, sisi ndio waga tunaendaga tunawataka. Wanataja dau kubwa, wanashindwa viongozi. Yanga wanakuja wanachukua. Alafu aache ile kwamba nikimwacha Chama Yanga atamchukua. Wewe mwache amchukue afu uone. Tafuta mtu mwingine aje akae pale. Umeona haya mambo ya Usimba na Uyanga kuachiana wachezaji, haya mambo yameshaisha. Wewe huwezi kusema eti mimi naogopa kumwacha Chama Yanga watamchukua. Acha amchukue. Mbona umemwacha Mkude kaenda Yanga? Kaenda Yanga kafanya nini? Kakutana na viungo kule, yeye hana lolote. Kwa hiyo kwa haya mambo tunaoendelea yatatokea mambo makubwa sana kwa viongozi baadhi ya mashabiki.
Kuna mashabiki ambao sasa hivi unaona kama wanawazomea viongozi pamoja na viongozi ambao wanapita hapa wanawazomea na kuwamwagia hata maji. Kwao unahisi ipo sahihi hata kama kuna kitu kinaumiza moyoni?
Lazima wamwagiwe maji na lazima wazomewe, kwa sababu sisi mashabiki tunanunua jezi. Wametoa jezi juzi, watu wamenunua jezi. Msimu mpaka unamalizika watu wanakuja Taifa. Viingilio watu wanaingia 30,000 40,000. Umeona mtu nyumbani kwake kamwacha mke wake apike wali na maharage, anakuja mpilani, anakuja kuangalia mpira na ananunua jezi. Mule ndani ukienda huwezi kukaa bure. Lazima unywe maji, lazima utafune clips. Umeona? Kwa hiyo tunatumia hela nyingi ukija kupiga hesabu mwaka. Unaweza ukapata kiwanja huko Chanika ukajenga. Sisi tunaumia, afu wao ndo wana mafanikio, wameshacheza ujinga hapa, wanaenda kukaa hotelini, wanakula kuku, wanaogelea kwenye mabwawa mazuri, sisi tunahangaika.
Mambo vipi?
Safi.
Naona tunafukuzwa hapa.
Unafukuzwa kwa sababu timu inafanya vibaya. Na hii ni timu kubwa eh.
Hii sio Mtibwa Sugar, sio Ruvu Shooting. Timu yenye wafuasi wengi lazima wawe hivi. Yaani kwamba timu yao inapopoteza watu wanakuwa na ghadhabu. Na watu hapa sio kwamba nini wanataka kuzomea timu yao. Timu ikifanya vibaya inazomewa, ikifanya vizuri inashangiliwa. Sasa uendelezo wa kufanya vibaya na vibaya inafanyisha watu kuwa na hasira, ndio hivi. Tumetoka nje ya jengo tumekuja huku tunaongea, tuna relax. Mimi kwa Yanga naona sawa, lakini inakuja muda mwingine kwamba sio sawa kwa sababu kwamba watu, huyu ni mpinzani wangu, huyu ni mtani. Yaani tukitoka pale uwanjani tunasalimiana, tunakula wote, tunapeana namba za simu. Sasa yeye akiwa ameghadhibika na mimi kidogo nasikia uchungu kwamba timu yake kwa nini inapoteza au inakupo hivi. Umeona? Simba ile ya miaka ile sio hii, inapotea inazidi kupotea. Sisi Yanga tulikuwa tunasema tujifunze ili Simba iende mbele, tujifunze kwa Simba. Lakini sasa hivi Simba inabidi sasa wajifunze kwetu kwa sababu mambo mengi yanawatokea. Hadi mtani leo anasema kwamba anataka kuhamia Simba, wewe shangae. Yanga. Anataka kuhamia Yanga. Basi huyu anataka kuhamia Yanga.
Huyu mwarabu mweusi huyu.
Kaniambia mimi nataka kuhamia Yanga bwana blaza. Kuna prospo gani labda kuna kitu gani kwa wanachama sijui nini. Anataka kuhamia Yanga. Kwa hiyo sasa mimi namkaribisha pia Yanga.
Unahisi ni kwa nini anataka hamia Yanga?
Anaona gazabu timu yake inapoteza, alafu watu vile vile wanampiga dila virungu aondoke uwanjani. Pakwenda ana akirudi nyumbani anazomewa. Anataka kuwashauri viongozi labda anataka kuwashauri wanachama wenzake, labda wachezaji wafanye nini. Lakini sasa anakuta fursa hiyo hana, na fursa ya kuongea ni hapa katika media. Kwa hiyo mtu anatoa dukuduku lake katika media. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu.
Tatizo ni nini kwa ndani ya Simba? Tatizo ni wachezaji wenyewe au tatizo ni uongozi? Kwa sababu tukiangalia kocha huyu ndio kwanza ametua juzi. Leo hii tuseme tatizo ni yeye.
Kwani tatizo kocha? Simba hakuna timu yenye bahati ya makocha mazuri kama Simba. Yaani uongozi ndio unaanzisha Simba kufanya mambo haya. Vitu vyote vikiwa vizuri, maana uongozi ukiwa mzuri, timu yote inakuwa mzuri. Yaani baba ukiwa vizuri nyumbani, familia yote inaweza kuwa vizuri. Baba ukiwa unafanya fujo nyumbani unarewa, familia haiwezi kuwa vizuri. Kwa hiyo kocha anataka wachezaji anayowataka yeye waletewe, apate fursa hiyo. Kocha anamtaka Manzoki kwa wakati, Manzoki aje kwa wakati. Kocha anamtaka Adebayo kwa wakati, Adebayo aje kwa wakati. Kesho utamleta Adebayo, lakini sio wakati wake aliotakiwa aje kucheza Simba. Wewe unamtaka Manzoki, utatuletea Manzoki kwa hasira zako wewe kiongozi. Lakini sio wakati huu sasa tulomtaka Manzoki. Tulimtaka Manzoki wakati ule. Nilitaka nikuoe ukiwa msichana, sasa hivi una watoto wanne unakuja kwangu. Ushachelewa eti kisa nilitaka nikuoe. Amna, nilikutaka kipindi kile. Kwa hiyo ndio mpira ulivyo. Yaani mchezaji ambaye anatakiwa aje. Aziz Ki anatakiwa kuja Simba. Simba wamelegalega amekuja Yanga, wanachama wanaumia.
Kutokana na kiwango.
Kutokana na jinsi vile inavyokuwa. Kwa hiyo wanachama huwa wana hasira.
Na ni sahihi wao kuongea.
Wanachama ni sahihi kuongea kwa sababu hii wanachama wanalipa. Muona dada kavaa jezi, kanunua 40,000. Muona blaza kanunua, hii ni toleo jipya. Muona matoleo mapya. Wamenunua 40,000 jezi. Sisi tunanunua jezi 40,000 ambazo hizi jezi zilifaa tusiuziwe 40,000, lakini tunanunua 40,000 kutokana na mapenzi ya timu yetu. Mimi ni Yanga Africa. Nanunua jezi kutokana na mapenzi ya Yanga Africa. Kwani fulana 7,000 sioni? Si nikavaa, lakini nanunua kwa sababu ya mapenzi. Na ninaponunua naichangia timu na mdhamini vivyo namchangia. Sasa timu yangu inapofanya vibaya lazima nikasirike. Kwa sababu sisi wanachama tuko zaidi ya milioni. Kila mtu akitoa 40,000 ni shilingi ngapi? Nyingi sana. Kwa hiyo hao wana hasira, labda mimi nitakuwa nawasemea tu Simba, basi niulize maswali ya Yanga.
Tuna hasira, yani tuna hasira.
Hapana, lazima uongee kwa sababu ni watani wako.
Kwa nini tusiongee? Umesikia dada?
Sawa, kwa sababu Yanga ili uingie peponi inabidi ufe. Sisi tulikuwa tunasema hakuna mtu kama Manji. Lakini Manji ameondoka, umeona tumetembelea bakuli hapa msimu mzima. Miaka miwili tukafanya maamuzi magumu. Injinia umemwona yule pale. Sasa hivi ukisema Yanga mtu wa mwisho kuongea ni injinia. Lakini Simba mtu wa mwisho kuongea ni nani?
Hakuna. Hamna, hajulikani.
Injinia ni rais, lakini Simba ana rais wa heshima. Kwa nini unampa mtu rais wa heshima? Ile ndio sasa unampa bichwa. Umempa try again. Haya, kama ni try again, kama ni try again aamue, basi aamue try again. Kama unataka Mangungu aamue, basi Mangungu. Watu walikuwa wanamsema Mangungu. Mangungu ana power. Ngoja nikutafsirie, Mangungu ni mwanachama, ni kiongozi wa wanachama. Kama unavyoona sisi madiwani na wabunge ni watetezi wetu sisi katika serikali. Mangungu ni mtetezi wa wanachama hawa hapo unaoona. Lakini hawa wanapandikizwa mpaka Mangungu anaonekana mbaya. Mangungu hawezi kutetea, hana kauli. Mangungu hawezi kutoa kitu. Kwenye tunzo za mashabiki bora anaenda try again, kwenye mambo mabaya anakwenda Mangungu. Kwa hiyo kwenye vitu vibaya anatangulizwa Mangungu, kwenye vitu vizuri wanaenda wenyewe. Kwa hiyo wanachama wana hasira.
Nini kifanyike ndani ya Simba?
Kifanyike. Wasikilize wanachama wanataka nini?
Kinachotakiwa kufanyika Simba ni maamuzi magumu. Tunataka maamuzi magumu, tunataka maamuzi magumu.